Kiongozi wetu amekuja kusali msikiti wetu wa Mtendeni kwa siku nyingi sana, na nahisi ni mwendelezo wa ule ule kile kinachoitwa urithi wa Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa naye amekuja na ikawa si vibaya kusema atapita katika baraza akatoa japo salamu kidogo, halafu tukaendelea, akaendelea na pirika nyingine.
Wanabarza na Waislamu wengine, assalamu alaikum. Habari ya Ijumaa. Asante. Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru sote kwa kupata fursa hii. Mwenyezi Mungu akatujalia uzima tukakutana, tukapata fursa hii kwenda kusali sala ya Ijumaa kwa waliowahi, lakini tukapata kuonana hapa. Lakini la pili, nashukuru mimi kwamba tokea nimepita hapa baraza hii nadhani miaka miwili iliyopita, leo ndo nimepata fursa tena ya kupita tukaonana. Lakini madhumuni kama ilivyoelezwa kwamba ni kuonana, kwa sababu nimekuja mtaani kwetu, nimekuja mjini kwetu, nikasema hapa kuna wenzetu, kuna wenzangu, siku nyingi sijawaona vizuri, niwaone tuonane. Maana kuona wenzako pia ni katika sehemu ya dawa. Macho yananawirika na mioyo pia inapata furaha vile vile. Kwa hivyo nashukuru kusema kweli kwamba tumepata fursa hii ya kuonana. Lakini la pili ni kuwaambia tu, kwa sababu Wanabarza hapa wanasema, walikuwa wananiambia vijana hapa kwamba mji umechangamka kidogo. Naambia mji tuache uchangamke, lakini tusiwe na wasiwasi, tutachangamka kwa kheri. Yaliyopo mjini yatapita pia kwa kheri.
Amen.
Nadhani mmenifahamu.
Kabisa.
Na asante sana. Shukrani.